Wataalamu kutoka sekta za uchumi, elimu, afya na michezo kutoka India na Tanzania wakishiriki katika semina ya kuangalia ushirikiano wa Tanzania na India baada ya kutimiza miaka 60. Kando ya semina hiyo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula anasema Tanzania na India zitashirikiana kukuza sekta ya filamu.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuweze kufufua, tuweze kupeleka watu wetu pia kujifunza, lakini pia na wenyewe watusaidie kujenga uwezo wetu wa kuweza kutengeneza filamu zetu. Maana kama tulivyotengeneza muziki wa Bongo Flava unajulikana, sasa na sisi tutengeneze filamu kama mnavyoona za India, lakini na wengine wa Tanzania wanaangalia za Nigeria, tuangalie za kwetu.
I see real potential of bringing Indian film industry here for shooting. And if Tanzania wants to develop a film industry, we will be more than happy as High Commission to support and have collaboration with Indian side.
Semina hiyo inatajwa kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo sanaa na utamaduni.
Kwa hiyo tunashiriki kwenye semina kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini na kutoa mchango wetu ni kwa namna gani sasa Tanzania na India itaendelea zaidi kushirikiana katika maeneo mbalimbali, hususan eneo la sanaa za ufundi.
Wafanyabiashara kutoka India na wafanyabiashara kutoka pwani ya Tanzania walikuwa wanafanya biashara pamoja na wanabadilishana vitu. Kwa hiyo sisi tunavyo ushahidi, kuna mashanga, kuna masahani, kuna bakuli, kuna
Tanzania na India zinaadhimisha ushirikiano miaka 60 ambayo ilianzishwa na waasisi wa mataifa hayo, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na Mahatma Gandhi wa India. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.